Ameleta ubaya ubwela. Karibu tuzungumze na mzee wangu. Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Mzee, Yanga mmetulia. Mafanikio miaka mitatu, amani imepatikana, usajili bora, lakini mzee mwenzenu, mzee Magoma ameenda kuishtaki uongozi wa Yanga kwamba Engineer Hersi yupo kinyume na katiba ya Young Africans. Hili kwako limekaaje?
Hili kwanza nalaani kwa nguvu zote, hilo la kwanza. La pili, Magoma si katika wazee waliokuwa wa baraza. Maana yake kuna baraza la wazee wa Yanga. Magoma hayumo katika baraza la wazee, isipokuwa amelitaja hilo jina kujibanyiza kuwa yeye ni mmoja katika wazee wa Yanga kwa misingi ya fitna. Maana yake yeye anachofanya ni fitna, chuki na kutaka kuiharibu Yanga baada ya kutulia kwake. Lakini Magoma katika baraza la Yanga hajulikani, hakuna mtu anayemjua na si mzee wa baraza la Yanga. Maana yake kuna mzee wa Yanga, isipokuwa yeye angesema hivi, mimi ni mzee ninayoipenda Yanga, lakini sio mzee wa baraza la Yanga. Baraza la Yanga lina column, lina watu wake maalum, lina mwenyekiti wake, katibu, muhasibu, msemaji, mshauri na wajumbe wa baraza. Sasa tunamshangaa yeye anatupakazia sisi wazee kuonekana kwamba hili lililozungumzwa ni tamko la wazee, wazee wote wa Yanga, tena katika baraza ambalo liliotukuka, linalojulikana, linaloheshimiwa. Hii ni kutuvunjia sisi heshima. Kwa hiyo yeye ni mshabiki moja. Mbili, kwa nini nasema mshabiki? Kwa sababu anadai kwamba kadi yake hajalipia sasa miaka 4. Sasa huyu ina maana kwamba kuwa mwana Yanga, kuwa mwanachama wa Yanga, uwe na kadi iliyokuwa hai. Lakini ndani ya miaka 4, mwaka mmoja tu inakuwa kadi yako expired, inakuwa sasa wewe si mwanachama tena. Sijui kiburi hiki kakitoa wapi yeye ambaye aliyekuwa si mwanachama wa Yanga kwenda kuizungumzia Yanga. Hata sisi tunashangaa na hatujui haya kayatoa wapi. Lakini kawaida ya akili huwa inakwenda mbali. Tunafikia mahala tunahisi hatuna evidence, lakini tunahisi kwamba huyu kuna watu wanayemtumia kwa maslahi yao zidi ya kuchafua uongozi wa Yanga pamoja na wazee wa Yanga na kutaka kuisambaratisha Yanga. Sasa huyu ni mfitini tu, sio mwanachama wala si mpenzi wa Yanga, kwa sababu aliyekuwa na uchungu wa Yanga hawezi kupandikiza maneno ambayo yasiyokuwa na msingi.
Katiba ya Yanga ambayo ya mwaka 2020 na mwaka 2020 kwa madai ya mzee Magoma haijasajiliwa na Rita. Hii nalo limekaaje?
Serikali unapoitaja Rita maana yake ni serikali, na serikali Yanga inaitambua. Sasa kama Yanga inaitambua serikali, inaitambua vipi bila ya usajili? Kulikuwa na mapendekezo ya katiba mpya, ikatengenezwa ilani ya katiba mpya. Ilani ilirudi kwa wanachama. Katika yale ambayo yaliyomo ndani ya ilani, wanachama wakawa na haki ya kuyapokea au kuyakataa, na yapo yaliyo mengi yamekataliwa na yapo yaliyo mengi yakakubaliwa. Yaliyokataliwa maana yake ni mabaya na yaliyokubaliwa maana yake ni mazuri, na ikatembezwa katika matawi kadhaa wa kadhaa. Mwisho hapa makao makuu tulikuwepo ukumbi huo wa hapo nyuma, tuliambiwa mambo mengi yanayohusiana na masala ya katiba, usajili na mabadiliko pia. Mara baada ya kufanya mabadiliko yalimiri mambo hayo na tukawa tunakwenda nayo. Yanga inaonyesha ina mafanikio, imepiga hatua 5 kutoka pale ilisimama. Hatua 5 hizo za kuiendea maendeleo, sio kurudi nyuma. Lakini Magoma anaturudisha nyuma kule tulikotoka. Sisi tumeshasahau. Kama yeye kazoea kurudi aende. Halafu ushauri.
Ushauri wangu uongozi wa juu, hususan hasa rais wa klabu ya Yanga Africans Hersi Saidi, ana uwezo wa kuangalia kwa mujibu wa sheria kama kuna kifungu kinachomruhusu mtu huyu atangaziwe kuiacha Yanga mara moja, aachishwe wanachama wa Yanga kwa sababu huyu anatuharibia Yanga badala ya kuitengeneza. Huu ni ushauri. Sasa ingekuwa bora, unajua kirusi kimoja kinapoingia ndani ya mwili wako kinaweza kikazaa virusi vingi, na vinapopatikana virusi vingi, basi wewe mwili wako unakuwa sio salama na hatima yake utakuwa unaumwa. Kwa hiyo kadhalika Magoma anapandikiza chuki, anapandikiza maneno ya kushawishi ili Yanga ipate kurudi katika migogoro, irudi katika kutokuelewana, iondoe mfungamano. Lakini tunachosema sisi, hata mbiu ya Young Africa inasema hivi, daima mbele nyuma mwiko. Asitegemee Magoma kama sisi tutarudi nyuma, na yeye Magoma hana uwezo wa kuturudisha nyuma. Kama kachoka kuifata Yanga, atuachie Yanga yetu, sisi wenyewe tunao uwezo. Sababu ya kuwa na Yanga tunayo, uwezo wa kuwa na Yanga tunao, maendeleo kuiendeleza Yanga tunaweza vile vile. Kwa hiyo asituchafue, hatupendi maneno maneno na yeye. Kama hataki akae pembeni tu.
Mzee amemaliza na kusema kwamba daima mbele nyuma mwiko ni kauli mbiu ya Young Africans. Kwenye logo yao pale tunaona kuna daima mbele nyuma mwiko, lakini
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.